Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen. Nyanyua mikono yako, mpigie Bwana kelele za shangwe jioni ya leo. Haleluya. Salimia watu wawili watatu mliokaa nyuma kabisa kule, nyuma ya mzee Mshana, sogeni mbele, sogea mbele, sogea mbele. Nyie wote mliokaa huko nyuma, kama umetengwa na kanisa kaa tu, hatuna shida na wewe, lakini kama hujatengwa njoo mbele. Kama unajijua umetengwa na kanisa, wewe kaa tu huko huko. Tunajua yule hajatengwa na kanisa, ana matatizo huku kanisani, kaa tu. Na kama umeandikiwa na daktari ukae huko, kaa huko huko, lakini sogea huku mbele, huku ni kuzuri zaidi. Haleluya, haleluya. Mgeukie jirani yako na uso wa furaha, mwambie I love you so much. Bwana asifiwe. Tafuta mtu wa kukaa naye, usikae peke yako. Wakati tunaketi, tafuta mtu wa kukaa naye, jikalishe na mtu. Haleluya. Mnaweza mkaketi. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha yangu tena kuwepo hapa jioni ya leo. Namshukuru Mungu. Nilichokigundua, watu wa Mji Mpya mnaogopa mvua, kwa hiyo kukiwa na mvua huwa hamji. Mungu awasaidie watu wa Mji Mpya. Bwana Yesu asifiwe. Jioni hii tena ni jioni ya baraka ambayo Mungu ametupa kwa hali yetu. Tutaendelea nayo vile ambavyo Mungu anataka mpaka pale ambapo tutafikia. Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru kwa kipindi chote ambacho nimekaa nanyi wiki nzima. Tulianza Jumapili ya 2025 tarehe 28, leo tarehe 4 ya mwezi huu wa 2026 tunamaliza pamoja. Bwana asifiwe. Niwakaribishe kwenye maombi. Tuna maombi ya kufunga, tulianza tangu tarehe 1. Kwa wale ambao watajisikia kuingia kwenye haya maombi, basi fanya bidii unitafute. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni maombi mazuri, tunaomba kwa njia ya mtandao. Kuanzia tarehe 1 tulianza maombi ya kufunga, tunaendelea nayo mpaka tarehe 31. Ukijisikia unapenda maombi haya, karibu. Sio unapenda alafu usiombe, penda alafu uombe. Nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji kiongozi ambaye hatuko naye leo kwa sababu ya majukumu, na nishukuru pia kwa ajili ya uwakilishi wake mchungaji. Nimemwona mchungaji, Mungu akubariki. Barikiwa sana mama mchungaji. Barikiwa pia mtumishi wa Mungu mwinjilisti na wote ambao kamati ambayo imehusika kuandaa semina hii, imekuwa semina ya baraka. Mungu awabariki. Nitatumia dakika chache tu, lakini nataka nikufundishe kitu kipya leo. Tuachane na yale ambayo tulikuwa tunajifunza, nikupe kitu kipya kabisa ambacho utaenda nacho sasa. Jambo jipya, kitu kipya ambacho utaenda nacho sasa. Nifanye nini ninapopata mashambulizi ya kiroho? Ndio kichwa ambacho nakupa jioni ya leo. Kichwa ambacho unaweza ukatembea nacho jioni ya leo. Nifanye nini ninapopata mashambulizi ya kiroho? Nichukue hatua gani? Au nitumie mbinu gani? Au nifanyeje ninapopata mashambulizi ya kiroho? Mashambulizi ya kiroho ni vita vya kiroho. Kwa hiyo unaposema mashambulizi ya kiroho, nitatoa maana kama 3 au 4 za mashambulizi ya kiroho. Lakini nafanyeje ninapopata mashambulizi ya kiroho? Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango ule wa 10 mstari ule wa 3 mpaka ule wa 6. Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango ni ule wa 10 mstari ni ule wa 3 mpaka ule wa 6. Nataka uone pale kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili mlango ni ule wa 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Biblia inasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili. Hebu tuseme wote, maana ingawa tunaenenda katika mwili. Turudie tena. Alafu Biblia inasema hivi, maana ingawa tunaenenda katika nini? Mwili.
Nini? Okay, kama iko jinsi ya mwili, maana yake iko jinsi ya nini? Ya roho. Safi sana, ubarikiwe. Unitafute tukitoka. Bwana asifiwe sana. Napenda mtu ambaye yuko sharp. Anasema maana ingawa hatuenendi katika nini? Mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa jinsi ya mwili maana yake kutumia silaha za mwili, mashine gani, bastola, mabomu, mikuki, mapanga na vitu vingine. Hizi ni silaha za mwili. Anasema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, hatupigani kwa tafsiri ya mwili. Hapa anasema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu, mstari wa 4, maana silaha za vita vyetu si za nini? Si za nini? Bali zina uwezo katika nini? Hata kuangusha nini? Hii silaha ni hatari, ni zaidi ya nyuklia anayoitaja hapa. Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa hiyo kuna silaha ambayo tunayo ina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, kuangusha ngome. Akataja pale tukiangusha kila aina ya mawazo, mawazo yanayojiinua, yanayojiinua kwa namna gani, akaeleza pale. Okay, nataka nikueleze kitu hapa. Shambulizi la kiroho ni nini? Andika. Andika. Shambulizi la kiroho ni nini? Ukisema nimeshambuliwa kiroho, maana yake nini? Nataka nikupe tafsiri moja iliyobeba maana nne. Shambulizi la kiroho ni matukio ambayo yametengenezwa na nguvu za giza ili au kwa makusudi manne. Ukisikia shambulizi la kiroho, nimeshambuliwa kiroho, maana yake ni matukio yaliyotengenezwa na nguvu za giza, na nguvu za giza kwa maana au kwa makusudi manne. Kusudi la kwanza, unapokuwa umeshambuliwa kiroho ni kukugandamiza. Shambulizi la kiroho ni tukio lililotengenezwa na nguvu za giza kwa makusudi manne. La kwanza, kukugandamiza, to oppress. Kwa hiyo unaposema nimeshambuliwa kiroho, maana yake ni nini? Kuna nguvu ambayo imeachiliwa ili ugandamizwe. Unagandamizwa wapi? Unagandamizwa kwenye biashara. Unagandamizwa wapi? Unagandamizwa kwenye kazi. Unagandamizwa wapi? Unagandamizwa kila mahali. Kwa hiyo shambulizi la kiroho huwa linakuja kuhakikisha ya kwamba umegandamizwa mahali, to oppress. Umegandamizwa, hauna upenyo, hauwezi kutoka, hauwezi kunyanyuka. Jioni hii ya leo, hata kama walikugandamiza, si tunakugandamua. Sijui ndio Kiswahili kugandamua. Mimi sijui nimeipata wapi nayo ya kugandamua. Sidhani hata kama kwenye Kiswahili fasaha ipo. Walikugandamiza, tunakugandamua. Hebu mwambie jirani yako tunakugandamua. Wewe elewa ya kwamba ndio umetoka. Sema amen. Kwa hiyo shambulizi la kiroho linakuja kwa makusudi ya kugandamizwa. Umegandamizwa mahali, unaachiliwa kwa jina la Bwana. Pointi ya pili, shambulizi la kiroho ni matukio yaliyotengenezwa, lakini makusudi ya pili, andika namba 2, makusudi ya pili ni Imani yake ife. Ndio anakuona umekuwa ngangari. Walikushambulia, wameharibu vitu vyako, wameharibu kazi yako, wameharibu mifumo yako, wanaona ndio uko front line. Ukienda mbele, ukinyanyuka mahali, ukitembea mahali, hata wakupige leo utatokea mahali, hata wakushambulie leo utanyanyuliwa mahali. Sijui kama ninaongea na mwanamke na mwanaume kwenye ibada. Wapige watakavyopiga, bali neema ya Bwana itakuwa juu yako. Bwana akubariki sana. Sema amen. Haleluya. Mwambie jirani yako, imani yangu haiyumbishwi na vitu vidogo. Si umwambie tena, mwambie imani yangu haiyumbishwi na vitu vidogo. Washambulie watakaposhambulia, utakuwa stable. Mwambie jirani yako utakuwa stable. Hata kama hujui hiyo stable ni nini, wewe sema tu, mwambie tu nitakuwa stable. Haleluya. Imani haitayumba mahali. Ulishaamini mwaka huu 2026 ni mwaka wangu, natoboa, najenga, nasafiri, nainuliwa, kibali kinakuja, heshima inakuja. Kwa hiyo mwaka huu wapige watakavyopiga. Mwambie jirani yako, I'm a strong. Haleluya. Bwana asifiwe. Pointi ya nne, alafu nikusukumie vitu vichache. Pointi ya nne, shambulizi la kiroho linapokuja, nimekwambia ni matukio yaliyotengenezwa na nguvu za giza ili kuhakikisha linashambulia ile msingi ndani. Shambulizi la kiroho linapokuja, linakuja kwa lengo la kukudumaisha, udumae, ubaki tu umedumaa. Kama kuna mtu anataka kudumaa, shauri yake. Sisi tusiotaka kudumaa tunaenda mbele kwa jina la Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa kwa sababu ya muda nimebakiza dakika 20, nataka nikuambie kitu. Kwa nini shetani ametengeneza shambulizi akushambulie? Andika hiyo, andika kama kichwa cha habari, andika kwa herufi kubwa kama kichwa cha habari. Kwa nini shetani ametengeneza shambulizi? Anataka nini? Kwa nini shetani amekutengenezea shambulizi? Ni wewe tu amekutengenezea mashambulizi. Kwa nini? Anatafuta nini shetani? Anatafuta nini shetani? Kwa nini akutengenezee shambulizi shetani? Shetani anakutengenezea mashambulizi kwa maana sita nilizoziandika hapo. Tukisukuma hata mbili zinatutosha. Shetani anakutengenezea mashambulizi. Ametengeneza shambulizi kwenye ndoa, kwa watoto, kwenye biashara, kwenye mifumo ya kiuchumi. Amekutengenezea shambulizi. Lengo lake ni nini? Lengo la kwanza, pointi ya kwanza, ili akuondoe kwenye agano lako na Mungu, akufanye kuwa mali yake. Andika hiyo. Shetani ametengeneza shambulizi la kiroho ili akuondoe kwenye agano lako na Mungu, akufanye mali yake. Kuna mahali ambapo adui amekushambulia, lengo lake akuondoe kwenye agano. Agano ni nini? Agano ni makubaliano baina ya pande mbili. Anaweza akawepo Mungu au anaweza akawepo shetani. Andika tafsiri ya agano. Agano ni makubaliano. Andika hiyo. Agano ni makubaliano baina ya pande mbili. Anaweza akawepo Mungu au anaweza akawepo shetani. Kwa hiyo shetani anapokushambulia analenga nini? Analenga akuondoe kwenye lile makubaliano, mapatano mliopatana na Mungu wako. Kwa hiyo anapokushambulia haangalii njia, anatumia kila mtu. Unaweza ukashambuliwa na mchungaji mwenzako, unaweza ukashambuliwa na mwinjilisti mwenzako, unaweza ukashambuliwa na mzee mwenzio wa kanisa, unaweza ukashambuliwa na Mkristo mwenzako, unaweza ukashambuliwa na muombaji mwenzako. Mnaomba kabisa na mnakata na ishara na msalaba, lakini anaweza akasimama mahali akakushambulia ili utoke kwenye agano lako na Mungu. Jioni hii ya leo, kila aliyekushambulia ili utoke kwenye agano Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaona hapa nini shetani amekikusudia. Kuna agano ambalo uliingia na Mungu. Ulimwambia Mungu, nitakutumikia, nitakupenda, nitatembea na wewe, nitakuabudu usiku na mchana, nitafanya hiki, nitafanya kile. Kuna mahali ambapo umeingia namna hiyo, lakini adui anapoangalia namna hiyo anasema namtoa kwenye agano lake. Kuna watu walikushambulia Jackson, walipokushambulia ukazila, ukasema na fellowship siendi, na mikutano yao siendi, na vikao vyao sikai. Utakuwa mpumbavu. Anataka akutoe shetani kwenye lile agano lako. Wacha waseme leo, wacha waseme asubuhi, wacha wakupige jioni, lakini agano lako na Mungu linabaki pale pale. Nilisema nitakutumikia, nitakutumikia. Nilisema nitaenda mbele, nitaenda mbele. Pokea hiyo neema kwa jina la Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo adui anachokifanya akuondoe kwenye lile agano, haniondoi. Hata aje usiku haniondoi, hata aje mchana haniondoi, hata awashe karabai haniondoi, hata afanye kitu chochote, maadamu nimeweka agano na Mungu, siondoki hapo mahali kwa jina la Bwana. Wako wapi wanawake na wanaume jioni ya leo wanaoelewa ya kwamba wana agano lao na Mungu na kuna mahali hawezi kutoka? Sema na iwe hivyo. Sema na iwe hivyo. Samsoni kwenye kile kitabu cha Waamuzi, Samsoni kwenye kile kitabu cha Waamuzi mlango 16 mstari wa 4 mpaka ule wa 5 na 15, 16 na 18, 19. Samsoni kwenye kile kitabu cha Waamuzi mlango 16 mstari unaweza kusoma ule wa 4 mpaka wa 5, na baadaye unaweza kusoma 15, 16, na baadaye unaweza kusoma 18, 19. Kitabu cha Waamuzi 16 mstari wa 4 na wa 5, alafu 15, 16, alafu 18, 19. Utasoma peke yako nyumbani. Ukisoma kwenye hiki kitabu cha Waamuzi unaona kuna agano ambalo Samsoni aliingia na Mungu, lakini anapokutana na Wafilisti, anapokutana na Delila, anapokutana na baadhi ya watu wanataka kumwondoa kwenye agano. Sikiliza, sikiliza jioni ya leo. Kuna mahali uliwahi kukutana na mtu akataka kukufyatua utoke kwenye agano. Kangarage. Asante mliosikia. Bwana asifiwe. Komaa. Komaa. Haleluya. Ulikutana tu na mtu somewhere namna hii, na yule mtu tu ameng'ang'ana, anataka kukutoa kwenye agano, analeta mambo yake, anafanya vitu vyake, kuna vitu ambavyo anavitengeneza mahali, yani ili mradi tu wewe utoke kwenye agano. Sikia jioni ya leo, gonga bega la jirani yako, mwambie we my friend, kangarage. Mwambie hilo neno kangarage, mwambie tu hivyo hivyo, ataelewa hiyo siku moja, iko siku ataelewa. Wewe mwambie hilo neno, iko siku ataelewa. Komaa, mwambie komaa, usiondoke kwenye agano. Hata kama huyu mtu amekuja amevaa vilemba vyote, suruali zote, mashati yote, amechomekea, amekuja na mukas, asikuondoe kwenye agano na Mungu. Glory be to God. Sema siondoki. Sema tena siondoki. Nakomaa hapa hapa mpaka kieleweke. Sema tena nakomaa hapa hapa mpaka kieleweke kwa jina la Yesu. Wacha nikupe pointi ya pili tumalize na hii alafu tuende nyumbani. Unajua tuko hapa tangu asubuhi. Twende nyumbani tukapumzike kidogo. Pointi ya pili, kwa nini shetani anatengeneza shambulizi? Pointi ya kwanza nimekwambia ili akuondoe kwenye agano lako na Mungu. Pointi ya pili, ikusaidie hii pointi ya pili. Shetani anataka ahakikishe amechafua chanzo chako cha mafanikio. Kwa nini shetani anakushambulia? Ili achafue chanzo chako cha mafanikio, yaani akuangushe kabisa kwenye chanzo chako cha mafanikio. Shetani anachokifanya, anataka achafue chanzo chako cha mafanikio. Mungu akinijalia siku moja nikirudi tena Ni altar, madhabahu. Madhabahu. Madhabahu ni chanzo chako cha mafanikio. Hiki tukianza nacho ndio kinachokufanya ukae mahali. Lakini shetani huwa anatengeneza tu namna akuchafue mahali. Hakikishe kila mtu anakuona wewe ni wa ovyo. Anachafua madhabahu yako, anakuchafua kwenye hiyo madhabahu. Hii ni kazi ya shetani. Shetani amekaa pale kuhakikisha kwamba anachafua hicho chanzo cha madhabahu. Ukivurugana na madhabahu hautaweza kwenda mahali. Ukikorofishana na madhabahu yako kuna mahali huwezi kutoboa. Kwa hiyo adui anachopambana nacho, anakuchafulia hicho chanzo chako cha madhabahu. Mchungaji wako mbona ni mlevi? Unaona mchungaji wako mlevi kabisa, hata tulikutana naye mahali amekunywa. Unamwona mchungaji wako huwa anavuta sigara, anachafua kile chanzo cha madhabahu. Anapokichafua wewe huna nguvu ya kuja tena kwenye madhabahu, hauna nguvu ya kurudi tena kwenye madhabahu, hauna nguvu ya kukaa pale tena kwenye ile madhabahu. Kwa nini? Kuhani ameshachafuka na madhabahu imechafuka. Kwa hiyo adui anachokifanya ni kuhakikisha ya kwamba anapambana na wewe usiku na mchana, achafue kile chanzo cha mafanikio yako. Ngoja niwaambie hapa jioni ya leo, inawezekana wewe ili ufanikiwe lazima upite kwa Mkemwa ndio unafanikiwa. Si kila mtu anayefanikiwa anafanikiwa hivi hivi. Mungu huwa anamwandaa mtu kuwa chanzo cha baraka yako. Kuna mtu ambaye amemleta mbele ya macho yako kama baraka, lakini adui anapambana na huyo mtu usimkaribie, anamchafua kwa kila namna ili wewe usiwe karibu naye, na unapokutokuwa karibu naye unapoteza yale mafanikio yako, baraka yako inapotelea mahali. Sielewi kama mmenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baraka ili uweze kuipata huwa inatengenezwa na chanzo. Chanzo. Nani chanzo? Kuna mtu atakuja kukupa issue Jackson, ndio issue ambayo itakutoa milele. Huyo ni chanzo, anakusupport, anakutia moyo, anahakikisha unasonga, anahakikisha unaomba, anahakikisha mambo yanakaa vizuri, ana baraka ambayo ameibeba kwa ajili yako ili ufike mahali. Lakini unapoingia kwenye mashambulizi ya kiroho, shetani huwa anapambana na hiyo hicho hicho, anasema hapa napambana nako, hapa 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 napambana nako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kuna mtu mmoja mkoa fulani nilikuwa nikienda anahubiri, mimi ni mkali, actually ni mkali. Mkali kweli kweli. Ukileta uzembe na kupandia juu na wala sikuachii. Na kupandia juu na ninaenda na wewe wala sikuogopi. Bwana asifiwe. Nikaenda mahali fulani, nimehubiri. Alafu huyo mtu ili apone ni lazima akutane na mimi. Akakutana na watu kwanza. Wakamwambia huyo mzee wala usimsogelee. Ni mkali yule jamaa.
Sema wewe shetani, sitaki mazoea. Haleluya. Sitaki nini? Mazoea. Kuna mahali wewe unatakiwa ufike. Sikia, usifike mbinguni ukiwa umechoka. Hamjanisikia kitu nimesema. Usifike mbinguni ukiwa umechoka. Fika mbinguni ukiwa na afya yako, uko sawa, mambo yote yamekaa sawa. Usifike mbinguni ukiwa umechoka. Haleluya. Umechoshwa na maneno, umechoshwa na hiki, umechoshwa na kile. Adui ameamua kukupeleka peleka anavyotaka kukupeleka. No, haiwezekani. Pambana mpaka dakika ya mwisho ili uweze kutoboa mahali. Nataka kusema neno hili jioni ya leo ya kwamba Bwana akuvushe jioni ya leo. Iwe ni jioni ambayo unaiona neema ambayo hujawahi iona, baraka ambayo hujawahi kuipata, heshima ambayo pokea hivyo vitu navyovisema kwa damu ya mwana kondoo. Sema na iwe hivyo. Usikubali kurudi nyuma. Hata kama umepata mashambulizi ya kila namna, hakuna gia ya reverse. Geukia watu watatu waambie hakuna gia ya reverse. Geukia watu watatu. Mgeukie na mwingine. Mgeukie na mwingine. Mwambie hakuna gia ya reverse. Sitapiga reverse. Haleluya, haleluya. Mwaka huu ni mwaka wetu wa kuovertake. Hebu sema na overtake. Washa taa ya kuovertake. Sema na overtake. Hata kama hujui taa ya kuovertake inakalia upande gani, wewe washa tu kwenye mikono yako. Na overtake, na overtake mwaka huu, na overtake. Sema na hakuna wa kunishika mwaka huu. Nikichomoka nimechomoka. Ukienda umeenda, ukijenga umejenga, ukisafiri umesafiri, ukifanya biashara umefanya biashara. Pokea. Yeah! Haleluya. Nyosha mikono yako namna hii, sema Bwana Yesu, mikono hii mwaka huu nachomokea mahali ambapo hakuna mtu aliwahi kuchomokea, kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Kama nakuona vile tuko Januari, weka msingi Januari, weka msingi Januari, weka msingi mzito, hata kuzimu ije na miamba na mawe na namna yoyote. Januari hii utakapoweka msingi, tukiingia Februari unateleza kama mlenda wa Kigoma. Bwana asifiwe. Wewe hujawahi kukutana na mlenda wa Kigoma au wa Dodoma hapo? Mlenda umewekwa nazi, umewekwa karanga, ukiushika hivi unalendemka tu namna hii. Yaani Januari, Februari inapofika, wewe ni kujitelezea tu. Sema.